La Yanga na Simba.
Naufurahia yani, kwanza najisikia amani kuliko ulimwengu wote kwa siku ya leo.
Hali labda pengine unafikiri Simba kwa hii issue imekwaje kwaje mpaka mkashinda? Labda ni kipi ambacho
Mimi nasema Simba kwanza kwa ligi kuu atakayegusa kwa sasa hivi hayupo.
Eh bana, mambo vipi mheshimiwa?
E bwana, fresh na
Mambo yamekuwaje?
hivyo ni mchezo, mwisho wa siku kilichotokea ndicho kilichopo, ila cha muhimu, mimi naitwa Jeritone ka Nondo Kusini, Iringa Mafinga Kusini. Najivua Yanga kuanzia leo. Leo najiunga na Simba kama unavyoona.
Eh bana,
Siwezi kurudi Yanga hata siku moja, nabaki Simba. Simba ndo mnyama, na kule tunakutana.
labda pengine unafikiri ni kitu gani ambacho kimesababisha Simba mkafeli?
Kinachotokea ni kwamba Simba ni mzazi siku zote. Leo najitoa Yanga, naingia Simba. Siwezi.
Eh bana, niko ndani naendelea kuangalia watu mwana. Niko na mheshimiwa hapa, shabiki wa Simba mwanzo mwisho. Bana, mambo vipi?
Safi vipi?
Uko fresh? Labda pengine game imekuwaje?
Shwari kabisa. Yaani game imekuwa ni tight sana. Yaani Yanga walitaka kurudisha dakika za mwisho, lakini Simba sisi ni mabingwa.
Labda unafikiri pengine kosa hasa ambalo wamelifanya Yanga mpaka akaruhusu ile goli dakika 71 ni nini?
Unajua ukimwacha Boko pale ukamwacha Kagere pamoja na Oki, wale watu watatu ni hatari, kama liver forward zao zipo hatari. Kwa hiyo pale alipomwacha Boko kumruhusu apige cross, na Boko anapenda kupiga cross ya chop, Kagere alikuwepo. Kwa hiyo kwani asifunge? Na unajua Kagere ndo mtu yani ndo anayemaliza kila kitu.
Bana, shukrani.
Haya, poa.
Uko fresh?
Niko vizuri.
Labda pengine tumeona Simba wameweza kumtandika Yanga dakika ya 71. Unafikiri kitu ambacho amekosea Yanga mpaka wakafungwa ile goli ni nini?
Ya, mpira wa miguu ni mchezo wa makosa, ni mistake tu ya makosa ya kawaida ambayo ipo kwenye mpira wa miguu na Simba wameitumia vizuri, wamepata nafasi. Kwa hiyo ni swala la kutumia nafasi tu, hakuna zaidi.
Hakuna zaidi.
Ndio.
Labda pengine ushauri wako sasa kwa kikosi cha Yanga.
Nadhani Yanga wamecheza mpira mzuri sana, wanatakiwa waendelee ku maintain kiwango ambacho wamekionyesha. Na ukiangalia mechi ya leo tulichokuwa tumetegemea wengine hapa ni kwamba Simba ingecheza vizuri zaidi na mpira ungekuwa upande mmoja, lakini wameonyesha kwamba kuna utofauti. Kwa hiyo Yanga waendelee ku maintain hivyo, watafanya vizuri na wana nafasi bado ya kuchukua ubingwa.
Simba na Yanga dakika ya 71, Simba wanamtandika Yanga. Vipi, labda pengine unafikiri Simba kupata ushindi kwanza walistahili?
Yeah, walistahili tena, tumechelewa sana. Ilibidi kipindi cha kwanza ndio tunaongoza tatu.
Labda kwa nini?
Kwa sababu tuko vizuri sana. Kuanzia kipa, beki, yani mpaka viungo na striker.
Blaza, ulibeti?
Ya, hapana, sijabeti.
Hujabeti.
Ya.
Okay.
Lakini mimi nilikuwa najua kwamba Simba leo tunashinda na ndugu yangu tulikuwa mmoja sasa hivi, ndugu yangu nilimwambia dakika 70 tupate goli. Sawa, kwa sababu Simba ni watu wazuri sana. Leo yani nashangaa kwa nini tumepata goli moja, lakini sio mbaya. Cha muhimu ni point tatu. Na ili kombe la kwetu. Na nasemaje, Champion League tukikosa kosa sana tunaingia nusu finali. La sivyo ukisubaa tunaingia mpaka finali. Ndio naongea.